Na jamaa moja ye kila siku asubuhi anavaa fulana moja jeusi,
Yeah.
Ndio.
umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Wauni si wakamwita Beli Black, Beli Black.
Yeah.
We.
Basi mpaka sasa hivi anaitwa Beli Black,
E bwana
Yeah.
Mpaka sasa hivi.
e.
umeelewa? Sasa huyo tisa mwingine rafiki yake sasa, huyo kila siku
Mm. Mm.
Yeah.
alikuwa anavaa fulana jeupe, yeye akaitwa Beli White,
Ndio.
Yeah.
umeelewa?
Ndio.
Mpaka sasa hivi anaitwa Beli White.
We bwana we.
Sasa hao wote hayo hawajafanya kitu. Kuna mdogo wao sasa, yeye ni sharusharo fulani hivi, huyo kwa kila siku yeye anavaa mafulana tisa.
Ha? Ah.
Fulana tisa hizo anavaaje vaaje huyo jamaa?
Anavyozivaa anaanza kuvaa fulana kubwa, anakuja ndogo, anakuja ndogo kabisa, mpaka zinatimia tisa.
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 Kilichotokea sijui mtu mnyamuzi fulani hivi
Yeah.
Ndio, ndio.
akapata zake zani ndio zake Marekani kupiga show, umeelewa?
Ah, ndio, ndio.
Yeah.
Basi mwanangu ile show, piga show, piga show, wazungu sasa
Ah. Ah.
Yeah.
wakamuelewa, sababu kuna Eminem,
Yeah.
Yeah.
kuna 50 Cent,
Ah.
Yeah.
We bwana bwana.
Yeah.
Bwana mchongo.
umeelewa hapo?
Yeah.
Mwanangu du.
Yaani wako wakina Rick Ross
Yeah.
Eh.
wako pale,
Yeah.
Yani
piga show, piga show, jamaa na fulana tisa.
Yeah.
yeah.
Mwisho wa show wazungu sio umeelewa, yani mziki wa wadogo mwenye fulana tisa.
Ndio. Yeah, yeah.
Ndio.
Sasa kusema fulana tisa wasijua wazungu hawawezi, wakasema wewe tunamtaka Beli 9 huyo, tunataka Beli 9.
Ndio. Yeah.
Si unajua Beli 9 sio ana
Ah.
Ah,
Ah.
fulana tisa, ni mabega yako tisa.
Yeah.
kweli.
Yaani mwamba
Ah,
Umeona hapo?
kibembe mwanangu au sio?
Basi bwana
Habari zake. Yeah.
kweli.
tunamtaka Beli 9. Basi dogo mpaka sasa hivi alivyokuja Tanzania TZ,
Yeah. Yeah.
Ya.
Yeah.
raia wote Beli 9, Beli 9.
We nani?
Yeah.
Mnyamwezi fulani hivi, yani
Yeah, mtu
Ah,
ukimcheki
yani mtu mmoja
Yeah.
mwanangu, mwanangu.
ile.
kwa hata majina mwanangu sometimes unajiga jina kutokana na
Mm.
Au sio?
muonekano.
Yeah.
Basi mpaka sasa hivi kidogo Beli 9, yaani
Wacha we.
Yeah.
kumcheki mnyamwezi fulani, yaani mimi namtamani mwanangu.
We.
Kusema kweli.
Umeona hapo? Kwa mpaka sasa hivi Beli 9 Beli 9, yaani mnyamwezi fulani hivi.
Oya, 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 oya. Oya mwanangu shehe yule.
Ai,
Oya, oya, oya.
Ah, ah, shehe.
Oya shehe.
ai.
We bwana, salamu aleikum. Alex, Alex, Alex.
Mwanangu yani shehe tunamsoma tu afu ile anatupita sisi
Mbona kama hivyo shehe, unapita tu kama hivyo inakuwaje? Ah.
Hata kwanza kutuambia kabisa
mabalia yani.
Asalamu.
sio bila kukuita ungetusalimia saa ngapi?
Salamu alaikum.
Yaani salamu ndio imekuta bora sana. Uliona picha tu bila kuitwa na maana usingetusalimia, ulikuwa hujatuona.
Nilikuwa nawahi msikitini,
Nilikuwa naenda kufanya nini?
Unaulizwa ulienda kufanya nini?
nawahi kwenda kuswali.
Kuta peponi unaenda peke yako eh. Si wengine hatuwezi tukaenda peponi.
Mwambie huyo.
Yaani huyu anataka pepo ya kubinafsi tu, yaani aende peponi peke yake bila sisi.
Mshamba tu yo.
Sawa, nikueleweni, yaani nigafilika tu. Nakwambia twendeni msikitini tukaswali kwanza leo. Kwanza nafurahi sana vijana kama nyinyi kutokea kama hivyo. Jazania kutokea kama hivyo kutokea sema we shehe, mbona hivi, labda mmefikiriaje au nyinyi wenyewe tu mmeamua jinsi mlivyo?
Tizo nyinyi mashehe mkutuona sisi tuko na muonekano wa kibalia balia ya chikamvu, mnatuchukulia sisi wauni. Ndio maana mambo yenu ya dini hamtaki kutusikisha sana. Lakini sisi wengine dini tumesoma zimo humu kichwani.
Yeah.
Ndo maana yake.
Manake.
Umeelewa hapo? Na sisi maana yake sisi tunaelimisha wote mashehe kama nyinyi.
Yeah.
Mnasema mnasoma alafu kutoka hapo mnapindisha pindisha dini.
Yeah.
Hakuna hamna Muislamu mbinafsi. Wewe ukiwa Muislamu, ukiwa shehe unatakiwa watu wote kama muda kuswali unapita hata nyumba hadi nyumba.
Ya, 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 ya.
Ni kweli kabisa, yani kweli.
Ndio hivyo mabalia.
Ndio
Eh, ya, ya.
Ndio ipo hivyo.
hivyo hivyo yani, ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo. Sasa huyu anasemaje? Wewe cha kufanya Yesu anataka aende pepo peke yake.
Ndio.
Yeah.
Sasa yeye atangulia, alafu sisi tunafuata. Alafu aone yeye na sisi mabalia naye ataanza kufika peponi.
Na hiyo huyu haipati, hawezi akaipata pepo kama hiyo ya kwenda msikitini peke yake. Yaani kila siku anakaa anapita hapa, kila siku tunamwangalia anapita, anaenda huku, anaenda msikitini peke yake, yani sisi anatupita tu hapa, anatuonaje sijui yani.
Ya, ya.
Sawa, nikueleweni. Nakuombeni mnisamehe, manake nigafilika tu. Sitoweza tena kupita tena hapa kama hivi. Ila mimi niacheni kwa niende msikitini. Ila nakuombeni na nyinyi mvae vizuri kama mimi nilivyopendeza, sio kama mlivyokuwepo nyinyi hivyo. Hairuhusiwi kusema kweli, ndugu ya Kiislamu kama mlivyo. Kwa hiyo inabidi jitayarishe, kama kupata kanzu kidogo au nguo ndefu, karibuni msikitini.
Mm.
Basi inshallah, sisi nataka mashehe kama hao.
Sisi ndo nataka kama hivyo shehe, sisi nataka kama hivyo.
Basi inshallah.
Yaani mashehe kama nyinyi ndo tunawatakeni wenye busara kabisa yani. Kama shehe kama nyinyi, mambo kama ndio unaotakiwa shehe. Kama hivyo. Ukipita unachipuka kwa vijana, unasalimia na kuelekeza dini, sisi tutakuelewa.
Basi inshallah, nigafilika tu kidogo, lakini
Kabisa yani kabisa.
Ah, sawa. Ah, sawa.
msijali, msijali sana.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Haya, sawa, sawa.
Msijali sana.
Haina shida hiyo. Hii mida ya swala.
Yeah.
Kwa cha kufanya hapa kila mmoja tutoke twende tukaswali.
Haina shida.
Yaani umeongea la maana kabisa.
Yaani umeongea neno la maana.
Basi haina shida hiyo.
Umeongea la maana.
Sawa, haina shida. Imeisha hiyo.
Muda wa swala huo.
Haya, haina tabu.
Muda wa swala huo.
Imeisha.
Inshallah, inshallah.
Inshallah.
Vipi blaza, umekuja kimya kimya ana hata taarifa wala nini wala hodi hauna nini leo hapo leo maskani unajua. Blaza ndo nini sasa huo shamba blaza unajua. Nini sasa mbona tufanyia hivyo blaza ndo nini sasa? Hata simu.
Sasa dogo, yani mimi napita njia na kuna dogo wangu na unapotea, umechanganikiwa au nije bila taarifa, yuko unachofanya kizuri au sio? Kuja kuna dogo unapotea ujue.
Mimi napotea vipi sasa? Huyu ndo usela, usela mpaka uzeeni unajua unajua. Mwenyewe msela unajua.
Dogo sikiliza, Mungu ana usela. Ujue mwezi wa Ramadhani. Umeelewa? Dogo ujue umepotea. Huu mwezi wa Ramadhani kutoka hapo unavuta. Umeona hapo? Mimi nimekuwa na dogo langu napita zangu kwenda na mshi zangu nakuta unavuta mwezi wa Ramadhani mchana kabisa kwa pepe unavuta sigara. Sasa ndio maana nikwambia bwana nisimame nikupe darasa dogo wangu, inabidi kufanya uache sikuvuta sigara. Wewe unaniambia wewe unanichawia umekuja bila hodi. Wewe simuelewa siji dogo wangu. Wewe mwezi wa Ramadhani unavuta sigara.
Mwezi wa Ramadhani umenijaa mimi peke yangu au? Unajua sababu gani mpaka navuta sigara mpaka nachukulia poa? Muuni leo ana mwezi wa Ramadhani unajua leo. Kama wewe ushe kwako unajua sasa na ushe unajua huu mwezi ndio unajua mwezi mtukufu unajua.
Kwanza umefunga eh?
Mimi nimefunga, mimi
Hasa kama umefunga kwa nini unavuta sigara?
kunywa maji, sigara mimi navuta ile kuongeza stimu tu unajua ile alosto nyingi.
Mwenyezi Mungu amehalalisha mwezi wa Ramadhani mchana kula chakula, kunywa vinywaji, kunywa maji, hata sigara nayo, maana sigara nayo inasuzisha nafsi. Umeelewa hapo? Kwa hiyo unachotakiwa wewe maana vitu vyote uache. Sijui umeelewa hapo?
Ngoja niweke nichukue fulana yangu niweke hapo kwanza. Unasema?
Yaani Mwenyezi Mungu amehalalisha kula, kunywa na hata kutumia vitu vya vilevi.
Wewe unaniambia nimefungulia au?
Yaani hiyo nayo vile vile sasa umefungulia kwa sababu hisi unapunguza stimu.
Si ndio, stimu tu, kwani mimi nikwambia nimekunywa maji? Mimi sijakunywa maji, mimi navuta sigara tu nipunguze alosto tu.
Sio unaniambia mimi si nimekunywa maji, yaani kama unanichukulia mimi unaniambia mimi. Hayo maneno sijaongea mimi uje. Mimi nanukuu maandiko tu.
Sema blaza poa, unajua. Sema poa.
Inabidi uachane nayo uje.
Poa, sema blaza poa, nimekuelewa tena. Tunajichenge tena, unajua tena ile maskari wasije tena hapo, unajua.
Basi poa. Maanisha yani uache sasa hivi. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa blaza, unajua mimi nimekuelewa mchongo wako. Mimi nitaacha sigara ile mpaka maisha yangu, mpaka siku ya kufa, unajua ile sivute sigara, sinywi pombe wala ile. Unajua mimi nimekuelewa baridi.
Basi sawa. Sio unaacha kwa sababu yangu mimi, unajua unaacha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio Mungu hapendi.
Sio tu ukasema oh blaza anaachisha sigara sijui nini. Ah, mimi sina mchongo hizo ujue.
Hamna, mimi nimekuelewa. Tunasema Mungu hapendi. Baridi, mimi nimekuelewa.
Basi poa. Basi poa, zima hapo.
Poa, mimi naiacha, poa blaza, mimi naiacha, mimi naipiga nyundo. Mimi sitaki kwanza leo sivute sigara. Kumbe sigara ni haramu.
Sasa dogo, mbali sigara ushazima. Cha kufanya twenzetu.
Baridi poa blaza, mimi nimekuelewa. Ngoja nichukue nguo yangu, si unajua.
Dogo twenzetu.
Fanya na jamate nikikumbuka ladha yake tamtam,
Yaani ndio maisha na vijana Uislamu za Ramadhani ndio nakufa hivyo barida.
Baridi poa.
fuigwa duke urefu fulani segembuke.
Staarabu kabisa unaendelea.
Pipi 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 yangu switi switi, pipi ya kijiti pipi.